Ni hadi Jumapili hospitali za ngazi ya 4 na ya 5 zinapaswa kuwa tayari kwa ajili ya kukabiliana na janga la Corona, huku waziri akisisitiza haja ya kuwa tayari kama taifa.
What we have done. We are Kenyans. This is reality. This is reality. This is what we are up against. Let's be honest. Let's not bury our heads in the ground like the proverbial ostrich. This is the real thing. And this is what we have to grapple with, not just as a ministry, but as a country. It is actually true that self-quarantine is what we have to do.
Hata hivyo, alikanusha madai ya upungufu wa dawa akisema kuwa kwa sasa hakuna upungufu wowote. Aidha, anawaomba Wakenya kufuata kanuni na sheria zilizowekwa ili kuepuka ugonjwa wa Corona, ikiwemo kusafiri bila sababu mwafaka, kunawa mikono na kadhalika. Haya yanajiri huku nambari ya dharura waliopeana Wizara ya Afya ikizua hoja kwenye kikao baada ya kupigwa na kutopokelewa vyema.
Virus in the country, unless you tell us how you could have contracted the thing. Hello?
I had traveled and I'm getting a bit of some fever.
No, no. Which country have you traveled?
China.
China.
Yes.
Now, what? All right, what time was that? And which part of China were you?
I was in Guangzhou.
Guangzhou.
Yes, and I'm feeling sick.
You're feeling sick?
Very sick.
Very sick. But the way I hear you, you don't sound to be very sick.
Haya yanajiri huku idadi ya waliofariki kutokana na virusi hivi kote duniani ikiwa ni 4300, huku nchi ya Kongo ikirekodi kisa cha kwanza cha virusi hivyo, huku waziri wa afya wa Uingereza Nadine Dorries akipatikana na virusi hivyo na kutengwa ili kuangazia afya yake. Janga la Corona linaendelea kutia kiwewe hapa nchini Kenya, lakini serikali inaonekana kujikakamua vilivyo kuhusiana na janga hili. Georgina Magondu, K24, Nairobi.